Dakika 9 baada ya saa 3 kamili asubuhi. Hii ni Hili Game, tuko hapa kuzungumza michezo baada ya Feti, Masudi, Siza pamoja na wageni. Tumekutana na Zito hapa na wengine ambao walisikika asubuhi ya leo kukamilisha sehemu ya kwanza ya Power Breakfast. Tunakwenda kukamilisha ngo ya pili itakayotupeleka hadi pale saa 4 kamili ambapo tutakwenda kuweka nukta. Mimi ni Mkazuzu Master Tindo pamoja naye Farhani Keham wako hapa. Ukiangalia sura zao bado zinaonekana kisikukuu sikukuu, na nafikiri wao wameshindwa kutembea na ile memes ambayo ilikuwa inasema kama vipi tukutane Jumatatu.
Kama unaelewa unamweza bosi wako.
Unamudu tukutane Jumatatu kwa sababu maelezo yanaweza kuwa sio marefu. Kwema?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Sikukuu.
Alhamdulillah. Na Master alikuwa anazungumza kwenye ule mwaliko, unaona umemwalika jamaa wa England alafu vijana wa idara wamebaki nyumbani.
Nilitoa mwaliko kwa wote. Ni mambo yenu kuchukulia tu.
Bana, mwaliko ulipita kwenye group mle?
Ulipita mwaliko.
Mimi sikuwa na bando.
Uko na bando.
Sikuwa na bando, kwa hiyo sijui kama ulipita ile group mzee.
Nilitoa mwaliko na ambao wali uwekea serious, walinitafuta.
Kips alikuja, Kips.
Kipsi hakuonekana.
Shamba
Na ilikuwa ngumu. Kishamba naye alikuwa na majukumu mengine. Lakini watu ambao tuliwasiliana hawakuja, hawakufika.
wakaja. Dauda hajaja naye mwenyewe.
Dauda alikuwa ana sehemu nyingine, mwaliko mwingine. Yo Dauda mialiko mingi.
Mialiko ilikuwa mingi.
Mialiko mingi. Na kuna wengine ambao walinialika nikapitia rekodi.
Na wao kwenda pia.
Yani sio mimi kualikwa, wao waliniomba mwaliko. Nikapitia rekodi zao.
Kumbe unatunza.
Nikapitia rekodi zao zinaruhusu. Nikasema tusameane, tuangalie wakati mwingine. Sikukuu naamini itakuwa imekwisha vizuri kwako na maisha yanaendelea kama ilivyo kawaida. Nikikumbuka tu hotuba ya siku ya Idi imetaka wale waumini wa dini ya Kiislamu basi waendelee kuishi maisha ambayo walikuwa wanaishi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inaweza kuwa ndo maisha bora kwa wakati wote tunaopaswa kuishi.
Yeah.
Kwa hiyo sio kubadilika baada ya hapo tena, mambo yanakuwa tofauti kabisa bwana.
Sio kubadilika baada ya hapo.
Jana mmefuatilia masumbwi pale Morogoro, mtu wa Morogoro au wewe watu wako Morogoro na kwenye soka tu?
Mimi nimefuatilia masumbwi, nimetazama mapambano mengi ya utangulizi kabla ya main card pia. Nimetazama pambano la Mandonga dhidi ya Mada Maugo ambalo Mandonga amekubali kwa TKO, sio?
Na Mada Maugo. Yeah. TKO, technical knockout.
Kwa TKO. Na Mandonga unajua kama kuna namna fulani ka improve game yake. Kuna namna
Namna anapopigana.
anavyopigana, lakini sheria sasa hivi kuna vitu ambavyo wanafahamu. Unajua yule mwanzoni ilikuwa kabisa proper kwamba it's hard kumuita boxer. Lakini sasa hivi kidogo naona kadri muda unavyozidi kwenda ana train, kuna basics kidogo anazo, discipline ya ring amekuwa nayo dhidi ya Mada Maugo.
Ana train.
Unajua Mada ni experienced sana tofauti na Mandonga.
Yeah.
Mada ni kifaru mimi namuitaga.
Unajua Mada unajua alikuwa kwenye era ile kina Jafet Kaseba alikuwa nao wale.
Alikuwa Thomas Mashali marehemu,
Alikuwepo Thomas Mashari,
Thomas Mashali sana sana.
alafu huyu nani Francis Cheka.
Cheka ndio.
Weight ile ndo wamepigana sana pale maeneo yale, lakini kwa tule hawa kina nani huyu alikuwa ule uzito wa chini, lakini alikuwa naye huyu mtoto wa Keko naye nani huyu Miyeyusho, Francis Miyeyusho.
Francis Miyeyusho.
Yeyusho.
Lakini yeye alikuwa uzito wa chini, lakini wote walikuwa era moja ile, wote wale.
Walikuwa era moja na kwa unaona hata sasa hivi pia umri naona kama umesogea.
Yeah. Umri afu aliacha
Yes.
Aliacha alitrain baada ya kuwa na ile pambano.
ya na kwa ile pambano
Naona bado kuna vitu vipo na yeye mwenyewe alikuwa yani unajua yuko mbali licha ya kwamba hajatrain kwa muda, lakini yuko mbali sana na Mandonga. Kwa hiyo Mandonga alikubali TKO. Lakini main card ya la Twa
Pamoja na Harpreet
kutoka from India.
from India.
India, yes.
Mimi nafikiri kwa Twa anabidi kwanza abadili mwalimu. Mimi binafsi ninavyoona.
Naona hata ndugu yako ameandika hivyo.
Nani Hassan Champions.
Nini mtesi wake Hasani akasema, amesema timu zinafungwa, mfano Simba na Yanga zinapiga hatua, zinashinda, chukua makombe, lakini ukiangalia mara kwa mara wanabadilisha walimu ili kupata mwendelezo fulani.
Na ni wazi, iko wazi. Twa anabidi abadili mwalimu. Nafikiri hao anaweza kabaki na mwalimu wake yule yule, lakini amlete mwalimu mwingine Kumuongezea nguvu, kwa sababu umeona game ya Twaha haibadiliki, haijakuwa mkazuzu.
Lakini jana mi nimeona kama amecheza vizuri au aina ya
Aina ya
Mpinzani.
mpinzani.
opponent, aina ya opponent.
Na unaposema mwalimu, ujue katika ngumi sana sana katika mpira wa miguu unaweza kuwa na head coach, lakini kuna mwalimu wa viungo, mwalimu wa goalkeeper, mwalimu wa sio first team, sio wanakuwa walimu wale wengi ambao kila mwalimu anachukua na kitengo chake na train, alafu
Na msaidizi.
Huyu anayekufunza kushambulia, huyu utajilinda vipi, huyu utakuwa fiti vipi.
anakuwa na yeye pia anaweza kawa hivyo, huyu akawa main lakini akachukua walimu wengine, huyu anamfunza skills, huyu anamfunza stamina, huyu kila mmoja kuna walimu kama anakuwa na uwezo wa walimu hata zaidi ya watatu wanne, alafu kila mtu anamfundisha chake penye udhaifu pale, wanakuwa wanamuimarisha kusudi apate nini. Kama kweli najua kama career yake ndio hiyo, lakini kama hivi ninapigana nikipata mkwanja maisha yanakwenda, okay, lakini wenzetu wanaajiri jopo la walimu, kila mwalimu anakufundisha kwenye weakness zako, anakuweka uwe strong katika hilo eneo.
Na umfuatilie, mfano unajua Twaha ana love kwa mwalimu wake huyu ambaye yupo naye, nafikiri kutokana na historia walikotoka, unajua.
Yeah.
Lakini it's okay, lakini mwisho wa siku boxing ni maisha yake, ni career yake. Lazima kuna wakati akubali kwamba kama anataka kusogea inabidi kuna vitu ambavyo kwenye cycle yake vinabidi vibadilike. Anaweza akamtafuta mwalimu mwingine professional akawa naye pale akiwa na mwalimu wake pia, kwa pamoja wakafanya kazi.
Kila mtu anamlisha vitu fulani tofauti tofauti.
Kila mtu anamlisha vitu, kwa sababu jana opponent yule Mkazuzu, binafsi yangu sikuona kama ni opponent ambaye angempa nyakati ngumu tu. Kuanzia face off alivyokuwa anafanya, nilikuwa naona kama ni boxer tu wa kawaida sana. Na mwisho wa siku nafikiri ukitaka kujua kwamba Twaha game imepanda au imeshuka, against opponent ambao wako faster. Yaani mtu kwenye ring yuko faster na dance mwepesi, anajua kuland wapi, punch nzito nipige wapi, nipige point wapi, kwa uzuri na kwa usahihi. Nafikiri Twaha ana struggle, na hata ukitazama fight zake mbili za mwisho kabla ya hii, unaona kuna kitu ambacho akipo pale ambapo anapaswa kuwa nacho. Twaha ni boxer mzuri na anatakiwa aongeze sasa, aongeze mwalimu ambaye atakuja kumuonesha kitu, kwa sababu mwisho wa siku ni maisha yake. Mwisho wa siku kuna ranks, mwisho wa siku kuna fights ambazo unaweza ukazikosa kwa sababu ya level ambayo umekuwa. Kwangu mimi naona Twaha ni boxer mzuri, lakini lazima akubali kubadili mwalimu.
Alafu katika box nako kuna kama unavyoona football, mchezaji fulani anakuwa mzuri, ana kipaji, mwingine da ana kipaji, lakini mchezaji mwingine amefundisha mpira, anafuata zile maelekezo ya mwalimu tu. Na boxer nayo pia hivyo, kuna boxer mwenye kipaji na boxer kutokana na mwenyewe anapenda ule mchezo na nguvu anazo, kwa hiyo anaingia katika boxer, kwa hiyo kuna vitu fulani anakuwa na mapungufu navyo. Kwa hiyo Twaha inabidi apate mwalimu ambaye atamtoa hapa alipo kusogea mbele, kwa sababu bado nafasi anayo, na hata umri wake ukiangalia, sijui umri wake exactly, lakini bado namuona katika ring anaweza ka energy hiyo anayo.
Na kumuongezea skills. Ukizungumzia hapo kipaji au ile kufundishwa, lakini pia wanasema uvumilivu, kama ndugu yangu Abibu Pengo, yani anasifika kwa kuvumilia Abibu Pengo.
Uvumilivu. Bondia kwanza ni mvumilivu. Kama zamani nani huyu Mtambo wa Gongo, mpaka wamwita Mtambo wa Gongo. Kama unamkumbuka yule alikuwa mvumilivu.
Yaani utamuua ulingoni.
Mvumilivu. Piga huwa nani? Uvumilivu katika ngumi kwanza, cha kwanza ni uvumilivu. Hilo la kwanza. Ukiwa mvumilivu hata ngumi huwezi kuiogopa.
Ndugu yangu Muhindi kaona asiwe mengi, kaona hapa sasa raundi ya 5 mambo yatakuwa magumu, akasema arudi. Kwa hiyo naye pambano likaishia hapo, lakini big up kwa wale ambao wamefanikiwa kushinda, lakini big up zaidi kwa Semunyu ambaye kwa promoter, na unaona hata ukitazama ngumi unaona kuna sehemu zinasogea, mazingira yanavutia, kila kitu, yani kuna ule usela umepungua, ufasta bado tu, labda changamoto ile mapambano kwenda usiku sana kwa mazingira ya kwetu.
Suleiman, Meja Suleiman Semunyu. Yeah.
Kwa main card
Yes, kuwa na mapambano mengi, kwa hiyo
kuna kuwa na mapambano mengi sana
Alafu si tumekariri, kwa mfano tunaangaliaga kule Amerika. Wenzetu kule majira yao inawaruhusu. Yaani huku ndio kwa siku mwingi kwa sababu kule bado mapema.
yanaruhusu huku ndio inakuwa muda mapema.
asubuhi, jioni.
Tusikariri kwamba lazima iwe midnight ndio main card. Unaweza kuanza mapema, alafu main card sio lazima mapambano ya utangulizi yawe mengi yamejaa. Unaweza kuchukua mapambano fulani uchagua hata manne ngapi, very classic.
Unajua unaweza kaanza saa 1 hadi saa 7
Ukaanza mpaka saa 6 au saa 5 maisha yamekwenda, kadansia watu wanaendelea na mambo mengine.
Saa 6 hivi maisha
Lakini unaanza mapema.
au anze mapema hata saa 10 basi anzeni saa 11
Yeah,
au wa kawaida.
hiyo main card.
kama unatoa fursa kwa wengine, yani kila mmoja apate nini, anzeni mapema.
Na which is okay kutoa fursa kwa boxer wengine, lakini waanze mapema.
Tusikariri ya midnight saa 9 au saa 10 ndio pambano.
Sababu
Wenzetu majira yao.
Huwezi kukaa saa 3 mpaka saa 9.
ukianza hata saa 10, ukianza saa 10 mfano jioni, una hakika main card inaweza kapigwa saa 4 kwa wingi wa mapambano yao.
Kwa sababu watu wanafanya kazi mkazuzu, mtu mwingine anataka kutazama pambano lakini anadamka asubuhi. Main card unamwekea saa 8 usiku. Ama kuna watoto wadogo tu wanataka kutazama boxing, wawe na love ya boxing.
Nilijaribu kuuliza kwa mapromota, yani kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini tunachelewa, unatoka saa 10 ukumbini, umekaa nyumbani sitting room mpaka saa 9 unasubiria pambano? Why inakuwa hivi? Wakasema ni wakati mwingine nao pia watu wengi wanachelewa kwenda kwenye kumbi, kwenye kufuatilia hizo ngumi. Lakini kamwambiaje hii mmesababisha nyie, kwa sababu yeye hawezi kuja mapema pale saa 1 saa 2, pambano liko saa 8.
Pambano saa 10.
Kwa hiyo huyu ameshajua kwamba hawa wanachelewaga, lakini ikifikia mahali kama tunazungumzia enzi za Mike Tyson, raundi ya kwanza ya pili kamaliza, kesho yake utawahi, ukija pale unakutana na watu wanaondoka.
Kashamaliza. Utawahi
Tyson yupo foleni, watu wanatoka, jamani vipi?
Kashamaliza tayari ishaisha.
Tayari mchongo ishaisha huko.
Mimi ni Mkazuzu Master Tindo pamoja na Farahani, tupo hapa. Hii ni Hili Game 4 kamili, tunaenda kuweka nukta Ijumaa ya Aprili 12.